Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya KMC wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kuchukua alama 3 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa upande wa magoli, magoli ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, huku magoli ya KMC yakipatikana kipindi cha pili. Kwa upande mwingine ifahamike, goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa na John Raphael Bocco Adebayo. Hii ni mara baada ya setup nzuri ya crossing iliyopigwa na Shomari Kapombe na John Raphael Bocco akaweza kujitwika kichwa, kisa kichwa hiko kikaweza kuzaa goli la kwanza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na Simba waliweza kupiga msako mkali katika kipindi hiko cha kwanza, lakini bahati haikuwa kwao kuweza kuscore bao la pili. Lakini katika kipindi cha pili KMC kupitia uzembe wa mabeki wa klabu ya soka ya Simba Kenneth Mwambungu aliweza kupenya katika safu ama ngome ya ulinzi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kisha kupiga vipas na Sadala Lipangile akaweza kuiandikia klabu ya soka ya KMC bao la kufutia machozi kwa upande wao, kwa sababu klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufungwa dakika ya 52 Simba wakaanza kufanya msako mkali. Hakika miongoni mwa goli ambalo limeweza kufanywa ama kutafutwa kwa msako mkali ni bao la pili ambalo limechukua muda mrefu kwa Simba kulipata kwa sababu ya msako wake, kwa sababu golikipa David Kisu aliweza kuokoa mashuti kadhaa, kisha Agustino Okra akaweza kupachika mpira kinyavuni na kuifanya Simba kupata bao la pili. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limetokana na setup ya faulo iliyopigwa na Chama akitoa assist kwa Enoch Inonga Baka Varane na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-1 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa upande mwingine kupitia msimamo wa ligi kuu ya NBC unaonyesha kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndiyo bado wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 18. Tayari wameshinda mechi 15 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 26. Yanga na alama 47 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Simba mara baada ya kushinda siku ya leo wameweza kupunguza gepu la pointi dhidi ya Young Africa, kwa sababu kwa sasa Simba wamecheza mechi 18, wameshinda mechi 12. Simba amedraw mechi 5 akipoteza michezo mmoja. Klabu ya soka ya Simba imefunga mabao 40. Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote ile katika ligi kuu ya NBC, na ndiyo timu ambayo imeruhusu magoli machache, kwa maana kwamba imeruhusu goli 9. Kwa hiyo goal difference ya Simba ni mabao 31. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wana alama 41 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Yanga akiwa anaongoza kwa alama 47. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka Young Africa, ameweza kuposti picha ikiwaonyesha watu kama wanafanya kikao hivi, alafu kwa chini Manara akatuma jembe zito kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Manara anasema hivi: kikao cha waandamizi wa makolo cha kujadili Costa. Kwanza, nani aliyeuza Yutong letu na kwa nini limeuzwa? Tumesaka gereji zote nchini alipo na limekodishwa na Mgunda au limekodishwa na Mgunda. Na ili Costa tunayotumia mbona mnaweka na mikate ndani? Kwa nini hii ni bakeri au gari? Hebu mchekeni Blaza Mudi atuambie kuhusu Firi. Nani aliyemwita jenerali wakati hata mgambo hajawahi kuwa? NB, katika umri wangu huu ndio kwanza nimeona kreti la skonsi kwenye kosta ya manyonyo, najua makreti ni ya soda tu. E bwana, huyo ni Haji Sunday Manara akituma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kama mwana Msimbazi, nenda comment kwa kile alichokiongea Manara. Nini maoni yako, ni mtazamo? Asante, bye bye.